Stakabadhi ambazo tuko nazo za wale tuliwasaidia mwaka jana, watu wote walikuwa ni takriban 4860 nafikiri hapo ama na 50 ambao wamefaidika. Na huno ni mradi ambao utaendelea kila mwaka, takriban tutasaidia vikundi kadhaa mpaka tuhakikishe wale ambao wamedharauliwa, wale ambao hawawezi, wale ambao wamekosa nafasi. Kuna watu wengi sana wanataka kujinasua kutoka mambo mabaya. Mtu anataka kufanya ajira ndogo ndogo, hawezi kwa sababu hana kipato. Na lengo letu ni kuhakikisha uhasama, uhalifu umepungua ndani ya Mombasa kwa kuhakikisha kila mtu ana ajira ya kumpatia kipato cha kuweza kujikimu kwa siku, alafu aweze kujiendelea. Kama mnavyoona, kuna vikundi kadhaa tulivisaidia na tumechagua vikundi 10 ambavyo vilifanya bora sana, mpaka mimi mwenyewe kufuatilia nilishtuka, nikajua ni uwezo gani unaweza kumfanya mtu kukua, bora umpe support ndogo tu. Maanake 30,000 kwa watu 20 si pesa nyingi, lakini unawapa 30,000 kwa kikundi, wanafanya table banking, unakuta mwisho wa mwaka unafika wana 140,000. Kwa ile 30,000 imezaa 140,000. Sasa ni jambo kumbe tunaweza, si lazima mtu apeane vitu vikubwa, hivi vitu vidogo vinaweza kumfanya mtu kukua. Na mimi siamini kukua kwa haraka, naamini kukua kwa step by step. Leo umekuwa ngazi moja, kesho uende ngazi ya pili, kwa sababu katika kukua pia unajifunza namna ya kuwekeza, unajifunza nyinyi kama group lazima mjifunze kustahamiliana. Kuna zile group dynamics, mjifunze kubebana, mjifunze kusaidiana, mjifunze ku accept each other. Na ndani ya hivyo vikundi, hicho kikundi, hiyo 140,000 imegawanya 20,000 20 kwa watu 7 waweze kujifungulia biashara zao wenyewe. Kuna mmoja amenunua friji second hand anauza juice, kuna mwingine ananunua biashara ya leso, kuna mwingine amenunua biashara ya madira. Sasa unaona ile 30,000 vile imeweza kufanya, na wao wananunua, watauza, warejeshe, this year wasaidie wengine 7 wapate kujiwekeza. Sasa ni mradi ambao tunataka uendelee. Tunahitaji Mama Shamsa wengi, lakini huwezi kuwa Mama Shamsa kabla hujashikwa mkono. Mimi nilishikwa mkono na Zayed, na mimi ndio maana nashika mkono vijana. Kikundi kwanza lazima ikiwe kimekuwa registered. Cha pili kiwe kuna mahali mnakutana. Ya tatu, chifu wenu ni lazima awe anawajua na certificate yenu iwe up to date, na ni kikundi ambacho hakijaweza pata ufadhili. Kuna vikundi vinachukua ufadhili alafu vinakimbia. Kwa hivyo tuna work very closely na registrar wa ofisi ya vikundi na machifu. Ni kikundi ambacho kinajitolea kwa jamii. Kujitolea ni vipi? Kukiwa na mabaraza muweko, kukiwa na uhalifu uweze kuzungumza na kijana mtaani awache uhalifu. Ukiwa na kazi kwa chifu uweze kwenda pale useme, mimi kama kijana nimekuja kwa chifu, kikundi chetu leo kimeamua tuje hapa tusaidie. Vikundi vilivyo apply ni 2,000 tulivyo navyo, lakini Kenya kuna ukora na huu ukora unaenea mpaka kwa watoto wetu. Ni jambo la kusikitisha sana. Kikundi kimeletwa kinaitwa Mama Shamsa, kimeandika tuko watu 15. Sisi tunapigia wale watu 15 ulioweka pale na namba zao. Cha kusikitisha, wale watu hawajui hata kikundi kinaitwa Mama Shamsa. Nikionyesha mtu anachukua namba anaweka ili atimize tu vile vigezo tulivyosema. Ni kikundi ambacho hakijulikani mtaani. Vikundi vingine ni vya family moja, ndugu wote. Kuna mwingine unampigia na kwambia hata si wewe chairman. Tuna vetting team ambayo ina vet, na vetting team, wewe ukisema unaishi Sargoi, mimi ni mzaliwa wa Mombasa, mimi na miaka 55, inasema masikio hayapiti kichwa, najua each and every part of Sargoi. Nina point man Sargoi, niulizia kikundi hichi Sargoi, napata information yote.
Kama ni kweli kiko, tunatuma vetting team inaenda kwa ground, inakaa nao, inaangalia stakabadhi zao, meetings zao, malengo yao. Wakipita wana qualify, tunawapa. Wengine wanatukimbia. Pia watu wametuwekea, tunataka kuwaona wote. Anakwambia wako makazini, siku ile wakiwa wako makazini hata Jumapili, hata usiku. Tuite. Tutakuja. Lakini hawakufikiria tutashuka ground. Tuna vikundi karibu 800 tushavitoa, bado tunaendelea vetting zinaendelea. Lakini kama 800 haviko qualify vimetolewa tayari. Lakini wale ambao ni genuine mmewaona nyinyi wenyewe wako hapa, wamefanya vizuri last year tumewatuza, na next year wakifanya vizuri zaidi tena tutawapa. Ndio kukua. Maanake tutaraji kukua mtu pap. Nimesikia stories za kufurahisha mpaka nimekuwa na imani kuzidi kutafuta msaada, kuzidi kushika hivi vikundi mikono. Shukran.